Mtazamaji, karibu sana kwenye channel hii. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Katika tafakari ya usiku wa leo, nikuletea dira ile ile ya somo letu linaloongoza kipindi hiki na tafakari hii, Malaki 3 kuanzia mstari wa 13. Naomba nikusomee, itakuwa muda usiozidi dakika 7. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno gani juu yako na namna gani? Mmesema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twaona ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, na hao watendao uovu ndio wanaojengwa, na hao wanaomjaribu Mungu ndio hao wanaoponywa. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa. Mimi nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe mwenye kumtumikia. Hapo ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Mungu anaonyesha wazi kwamba mwanadamu, wewe na mimi, tunaweza tukajaribiwa kuona kwamba hakuna faida kufuata maelekezo, maneno ya Mungu, lakini kuna faida. Kama hujaangalia video iliyotangulia, naomba uangalie. Katika video iliyotangulia nilisema nitatoa mada hii ya leo. Video iliyotangulia nilisema kwamba hata maombi yako unayoomba, unaombea ugali, unaombea chakula, unaombea sijui mkalale, kama hulishiki neno la Bwana, maombi yako yanamchukiza Mungu. Na nikaahidi kwenye video iliyotangulia ya jana ya kwamba leo nitazungumzia kwamba hata sadaka zako pia zinakuwa chukizo. Utatoa zaka wewe, utatoa sadaka zako zote, zote zinakuwa chukizo mbele ya Bwana, badala ya kuletea mazuri na kuletea mabaya. Twende kwenye kitabu cha Isaya 56. Sorry, Isaya 66. Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya 66. Sikiliza maneno haya ya Bwana Mungu wetu kuanzia mstari wa kwanza. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Yeye achinjaye ng'ombe ili atoe sadaka ni kama yeye anayeua mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Na wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami, asema Bwana, nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyo yafurahia. Utayajuaje asiyoyafurahia Mungu, ambayo yanaweza kukuletea majanga kwenye ndoa yako, yanaweza kukuletea majanga kwenye biashara zako na kwenye mambo mbalimbali? Utachagua hayo mambo ambayo Mungu hayafurahii kwa sababu huna muda wa kusoma. Unaweza kuwa na muda wa kusoma neno la Mungu, lakini huna muda wa kutafakari. Ndio maana kwenye Malaki pale tumeambiwa Bwana akaandika kumbukumbu ya watu ambao wanalisoma neno la Mungu na kulitafakari jina lake. Haleluya! Sasa ikaandikwa kumbukumbu, hawa watu kwani watu wangu special. Ndio hapo mtu anasema kwamba Bwana akiwa upande wangu, nani atakayenipiga?
Bwana akiwa upande wangu, nani atakayenishinda? Kwa hiyo unaona muhimu, unaweza kuona unatoa, Mungu anasema kama anayetoa sadaka ya dhabihu ya ng'ombe sasa anachinja mtu, anayetoa dhabihu sasa anayeabudu sanamu, kuna tofauti, kwa sababu Mungu anasema kwenye Isaya 66, huyu ndiye mtu nitakayemtazama na kumwangalia na kumthamini na kumjali, anayesikiliza neno langu na kutetemeka. Yaani anaacha kazi zake, anatumia saa nzima kutafakari neno la Mungu, saa nzima. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wako, yaani mmeshindwa kukesha na mimi hata saa moja, wakati Yesu anaenda kusulubiwa msalabani. Wamelala, anawaambia roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akasema Mungu anasema kwamba ndio huyu nitakayemheshimu, nitakayemjali, anayesikia neno langu na kulitenda na kutetemeka anaposikia neno langu. Je, wewe umesikia neno hili leo? Una mpango gani wa kutafuta muda, kupanga muda wa makusudi kulisikiliza neno la Mungu na kulitafakari neno la Mungu? Utasikiliza kwaya sawa, ina vipande vya neno la Mungu, lakini neno la Mungu liko kwenye Biblia. Hii ndio inapaswa uipe kipaumbele. Mchungaji wako hajui matatizo yote unayopitia, hajui. Atahubiri pale, anahubiri kanisa zima, lakini ukiwa na muda wa peke yako kutafakari neno la Mungu, Mungu anazungumza na wewe binafsi. Mungu ndiye anavyotaka, kwa maana neno la Mungu li hai. Waebrania 4:12, nimalizie hapo. Waebrania 4:12 inasema hivi, Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unawaza nini juu ya Mungu wako? Juu ya mahitaji yako? Unawaza nini? Anasema hii neno la Mungu linapita, linaangalia mahitaji yako yakoje. Kama una muda wa kumtafuta Mungu, Mungu ayafanyie kazi. Linapita kwenye moyo wako, linaangalia utamani kitu gani kibadilike katika maisha yako, na Mungu aliye mwaminifu atafanya. Mungu akubariki.